Mheshimiwa George Natany Malima atafuatiwa na Mheshimiwa Aloyce John Kamamba. Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia hotuba ya wizara hii ya kilimo. Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutulinda na kututunza na kutufanya tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nyingi sana, lakini katika wizara hii ya kilimo sisi kule Mpwapwa tumepata bwawa kubwa sana la umwagiliaji ambalo ujenzi wake unaendelea lenye thamani ya shilingi bilioni 27.8. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Yeye anajua jinsi nilivyofuatilia bwawa hili na hatimaye alikubali na sisi watu wa Mpwapwa tupate bwawa hili. Nashukuru sana Naibu Waziri Mheshimiwa Silinde, nawapongeza kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kuchangia bajeti ya wizara hii. Mheshimiwa Waziri alianza na kueleza hali ya kilimo katika nchi yetu ya Tanzania. Ameeleza kwamba kuna ukuaji wa kilimo wa sekta hii ya kilimo kwa asilimia 0.9, kwamba kulikuwa na ukuaji wa asilimia 3.3 mwaka 2020, lakini mwaka 2023, 22, lakini mwaka 2023 kumekuwa na ukuaji wa asilimia 4.2, ambayo ukiangalia kuna ukuaji wa 0.9%. Nawapongeza sana kwa ajili ya jitihada hizi, lakini naamini kabisa nchi yetu inaweza kukua zaidi ya hapa. Ukuaji huu ni ukuaji mdogo ambao ukilinganisha na maeneo ya kilimo tulionayo katika nchi yetu, tunaona kwamba tungeweza kufika katika asilimia kubwa kuliko hii. Mheshimiwa Spika, napenda niongelee kwenye eneo la umwagiliaji. Umwagiliaji ndicho kilimo cha uhakika kuliko kilimo kingine chochote. Na ripoti imeeleza kwamba au bajeti imeeleza kwamba mpaka sasa hivi nchi yetu ina hekta 727.3 ndilo eneo ambalo linafanyiwa kilimo cha umwagiliaji. Lakini ukiangalia nchi yetu ni kubwa, lakini pia maeneo ni mengi ambayo kama yangeweza kutambuliwa na kujengwa mabwawa na kuwekewa miundombinu ya umwagiliaji, ukuaji wa pato hili au ukuaji wa sekta hii ya kilimo ungeweza kuwa mkubwa sana. Hata ukiangalia kwenye pato la mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa bado ni mdogo. Tofauti yake ni ndogo sana. Imekuwa kutoka mwaka 2022 mpaka 2023 imekuwa kwa asilimia 0.3. Kwa hiyo bado utaona kwamba mchango wake ni mdogo sana. Mdogo kwa sababu gani? Eneo tunalotumia kwa ajili ya umwagiliaji tunatumia eneo dogo la hekta 727,000 tu. Kule Mpwapwa tuna maeneo mengi, lakini naamini hata sehemu zingine za nchi yetu bado kuna maeneo mengi ambayo yana sifa ya kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa mfano kule Mpwapwa kuna eneo kama kata ya Chitemo kuna eneo zuri, Mlembule kuna eneo zuri, Godegode, lakini ukienda kule Pwaga, ukienda Chitati, ukienda Rumuma, haya maeneo yote kama yangeweza kufanyiwa utafiti na serikali yakaweza kujengewa miundombinu, bado kilimo hiki kingeweza kuwa na tija, lakini kingeongeza pato la taifa. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuchangia Mheshimiwa Spika ni ukosefu wa mbegu bora. Wakulima wengi wa Kitanzania wana juhudi sana ya kilimo, lakini shida ambayo wanakutana nayo ni kwamba unapofika msimu wa kilimo wanaenda madukani kununua mbegu, lakini wako wafanyabiashara wengine ambao sio waaminifu, wanauza mbegu ambazo ni feki, mbegu ambazo hazijafanyiwa utafiti, hazina sifa ya kuitwa mbegu bora. Kwa hiyo wakulima wanapoenda kupanda zile mbegu, matokeo yake hawapati ile tija ambayo walikuwa wanaitarajia. Na hili ni tatizo kubwa sana. Ningeshauri Wizara ya Kilimo, wakati ukikaribia wa msimu wa mvua wa kilimo, wafanye ufuatiliaji kwenye maduka haya yanayouza mbegu, watakutana na mbegu feki hizi zinazosema, na hii itatusaidia kupunguza athari hizi zinazotokea. Lakini pia nimeona wanasema wametenga fedha katika sekta hii kama bilioni 43 hivi. Fedha hizi ningeomba sana wanasema kazi yake kubwa ni kujaribu kutengeneza, kufanya utafiti, lakini Ili kupata mbegu bora na kuzisambaza. Basi bajeti hii ingejikita sana kwenye utafiti ili tuwe na mbegu bora, na lengo ni kutosheleza nchi yetu yote ya Tanzania. Wananchi wetu wanaoshughulika sana na kilimo waweze kupata mbegu bora kwa wakati na kwa bei ambayo ni affordable, ili waweze kuongeza kilimo, na ikifika mwakani angalau hata baada ya miaka miwili tuweze kuona matokeo. Mheshimiwa Bashe anachakalika sana kujaribu kutransform kilimo katika nchi yetu, na mimi nampongeza sana, tunaona mikakati mingi anayoifanya, lakini kama hawezi kujikita kwenye upatikanaji wa mbegu bora, juhudi zake zote zinaweza kuwa back to square one. Kwa hiyo naomba sana Mheshimiwa Spika, nimshauri Mheshimiwa Waziri, mbegu ndio kitu muhimu sana katika kilimo. Lazima tupate mbegu zilizo bora na ambazo watu wetu wanaweza kunufaika. Kama tunavyosema, kilimo ndio inachangia asilimia kubwa ya ajira katika nchi yetu. Lakini kwa miaka mitatu nimefuatilia, bado asilimia ya ajira zinazotokana na kilimo iko katika range ya asilimia 65 mpaka 70. Kwa nini haikui? Ni kwa sababu ya mambo kama haya madogo madogo. Kwanza, hatuja utilize eneo letu lote la umwagiliaji, lakini pili, hata wakulima wetu hawatumii mbegu zile ambazo tunadhani bora, ambazo zinaweza kuleta tija. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ajaribu kuangalia sana swala la utafiti ili tuwe na mbegu bora. Jambo lingine ambalo pia tunakutana nalo kwenye vijiji, wakulima wetu hawana elimu ya kilimo. Tunao maafisa ugani lakini hawatoshelezi. Taarifa yake inasema mpaka sasa hivi tuna asilimia 35 tu ya maafisa ugani ambao wako kwenye maeneo yetu, lakini tuna upungufu wa maafisa ugani 20,000 na kuendelea. Sasa hii ni tatizo. Kata moja inakuwa na afisa ugani mmoja, vijiji 6, anawezaje kufanya kazi katika mazingira haya? Kwa hiyo tunadhani kwamba serikali lazima ichukue hatua muhimu, hatua maamuzi magumu kuajiri maafisa ugani kwa wingi. Kama tunataka kufuata matokeo, kama tunataka kuongeza pato la taifa kupitia sekta hii ya kilimo, lazima tuwe na wataalamu wanaojua ambao watawasaidia wakulima wetu kulima kilimo cha kisasa, lakini pia wale wanaweza kutambua mbegu feki na mbegu bora kwa sababu ya utaalamu watakaokuwa nao. Bila hao wakulima wetu wataendelea kulima kama kawaida. Watalima kilimo walichokizoea, matokeo yake hakutakuwa na tija. Lakini jambo lingine ambalo ningetaka kuchangia na pengine litakuwa la mwisho ni uhakika wa masoko kwa mazao yetu ya kilimo. Sasa hivi ukienda vijijini, mazao mengi yameiva na yamekomaa, lakini walanguzi wameshavamia kule, wananunua kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo mkulima anapomaliza msimu wa kilimo haoni kitu alichopata. Mazao yote ameuza kwa bei ndogo. Kwa hiyo wanaofaidi ni wale middlemen, wale wanaokuja kulangua na kwenda kuuza mahali pengine. Lakini serikali ingekuwa na mfumo wa kuwa na masoko rasmi ambao mkulima analima, anajua nikishalima karanga, nikilima ufuta, nitakwenda kuuza mahali fulani, na bei inaweza kuwa imetangazwa, inajulikana. Hii itawasaidia kujikwamua kiuchumi, lakini pia wataongeza sekta yetu itakuwa na itaongeza pato la taifa. Kwa hiyo masoko pia ni jambo muhimu. Hatujawa na soko kamili katika nchi hii. Yaani wakulima wetu hawajui. Tunajaribu kuhangaika kutumia vyama vya ushirika, lakini bado kuna maeneo mengi vyama hivi havifiki. Kwa mfano wilaya yetu ya Mpwapwa, mimi sidhani kama kuna chama cha ushirika pale. Wakulima wetu wanajihangaikia wenyewe. Wakishapata mazao, watu hao walanguzi wanakuja wanachukua mazao yao kwa bei ya chini, wale wanabaki maskini mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo ningeomba sana hili jambo lishukuriwe. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, miaka miwili mitatu huko nyuma, kanda ya kati tulipiga kelele sana juu ya kilimo cha alizeti na zabibu. Lakini kuanzia mwaka jana na mwaka huu sisikii hii kitu. Ni kama hii kitu ilikuwa ni mbio za sakafuni. Sasa hivi hakuna tena pressure ya kuhimiza watu walime alizeti, walime zabibu. Hii inawezekana ni kwa sababu ya bei za mafuta ambazo hazieleweki, lakini pia soko la zabibu ambayo inalimwa hapa Dodoma bado halijulikani. Watu wanatengeneza zabibu, wanatengeneza michuzi ya zabibu, lakini mahali pa kuiuza hakuna, matokeo yake zinaharibika. Kwa hiyo watu wanaacha, wanakata tamaa, wakulima wanakata tamaa kuendelea na kilimo kwa sababu hakilipi, hakijawa na mfumo rasmi wa kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo tukitaka wakulima wetu wafanye vizuri, lazima tuwawekee mazingira mazuri ya kwa maana ya masoko, kwa maana ya mbegu, kwa maana ya wataalamu wawepo. Hapo ndipo tutaona kilimo hiki kinakuwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashe, Mimi naunga mkono hoja, lakini zingatia haya mambo, kilimo chetu kitakuwa na wananchi wetu watafaidika. Asante sana.